Ujambo mpendwa mtazamaji wa Lega Media TV, leo ni siku nyingine bora. Umeona hapa mjini Kamituga kazi ya pamoja aina SALONGO iliyoundwa na muungano Debout Kamituga ambayo inaanza kutekelezwa vizuri kwa asilimia 99, yani 99%. Tunaona kabisa wanamemba wa ASBL Debout Kamituga wanavyokuwa wakifanya kazi na wameanza kabisa, wamekuja kwa umati mkubwa na umeona raia wamoja wamewaunga mkono ili kuendesha mji wetu wa Kamituga uwe safi na uondoke huo vilima, kwani hapa mjini Kamituga utakuona siku hizi vilima na kuwa moja baada ya mwingine, ama moto hakuna tena kutembea vizuri, lakini Association Debout Kamituga imejiunga kwa pamoja na imetoa hata muundo mbinu hii ya kuanza kazi ya pamoja aina SALONGO ambayo leo tunakuwa tunachunguza na utaona mambo mengi yanayoendelea katika kazi hii, kwani tunakuwa pamoja. Lega Media ni hii ambayo nakuwa natazamia. Nashikiliwa naye Johnson hapa mbele ya microphone Estash Babu. Basi twende katika video, utatazama mengi ambayo utakuwa unajua, kwani mahojiano itakuwa na dada yetu Elizabeth Mazambi.
Tunasema jambo baba.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa jina nimeitwa Papa Gabriel. Ni mimi ni mfanyakazi wa kazi ya Bralima, sa vile mteja wake wa kuisha pombe katika eneo hapa ya Kamituga. Sisi tunaleta pombe tunauzishia hapa Kamituga, na njoo kazi yenyewe nakaa nao siku za kutosha mahali hapa ninapokaa.
Ndio hapa Gabriel, tunaona kabisa Association Debout Kamituga inakuwa hapa ndani ya kata ya Kansisi kwa kazi ya maendeleo ya mji ya Masalongo. Wewe kama notable wa hapo unaweza donner, unaweza kuwa na message gani ambayo unaweza placer kwa hao vijana ambao wanajihimiza kwa kufanya kazi kama na hii ya maendeleo ya mji wetu?
Ndio nimeona tangia leo le 9 mwezi wa 4, naona kuko maendeleo inaingia katika mji wa Kamituga. Vijana wako pamoja kwa kufanya kazi juu ya kutengeneza barabara na maeneo ingine yenye inakuwa shida katika shida juu ya mabomoko kufatana na muda tunaopatikana ndani juu ya mvua. Lakini kufatana hayo mimi naweza kuencourager uendelee kufanya kazi ile juu ni amana katika mji wa Kamituga. Wakati unakuwa wajene wanajitia wanajisoumettre juu ya kufanya maendeleo, ni kitu ya kuencourager juu tangia mbele kulikuwa nafika muda yenyewe na shetu tulikuwa nafanya maendeleo kama hii. Niko hapa depuis 1994, mimi nawaza na mbele barabara ilikuwa nakufa, sasa hivi iko nakufa mwe wakati. Juu kulikuwa nafika mara nyingi tunaingia hata barabara kwa kutengeneza na tunaona inasaidia kidogo. Kitu tu ndio sema leo sasa unaona ni tofauti na ile wakati, gari zinakuwa mingi zenye zinaleta vifaa, inaweza leta pia ngambo ya nani ya barabara ndio inaweza wanakuwa na si haita supporter le poids za mingi mingi, mais ni ya kuencourager tu bakazani mali kwenye kuna bomoka, bakigusa hako leo wala kesho hakutakuwa tena na problème labda kisha siku chache.
Eske unaweza kuwa na shauri ambayo unaweza kutoa kwa hawa wa vijana hata pia kwa wakaaji wote wa mji wa Kamituga?
Mbo ni kusema tu solidarité ndio nafanya kila kitu, bajikaze kutengeneza muji wetu wa Kamituga. Muji wakati watu banapenda muji na banapashi shughulikia kwa kuitengeneza. Juu mahali fasi mingi kuna bomoka juu ya kuona pale bakuwe na jiassocier na muji, banaikala bawaze maendeleo ile yote naleta pia vitu ya mingi vinaenda kuharibika muji na barabara zinaendelea kuwa mbovu katika muji wa Kamituga.
Unaweza tena kukujilia jina lako?
Jina langu ni Papa Gabriel, mkazi wa hapa Kansas. Nafanya kazi ya depot relais.
Asante sana Lega Media na kushukuru.
Jina yangu ni Christophe Mikelebende. Mie ni msanii wa kucheza sinema hapa Kamituga. Tuko mina présenter basanii yote ya mterritoire ya Mwenga mukunzi ya Debout Kamituga. Tuko hapa hivi juu ya kufanya salongo kwa pamoja.
Okay, kaka Christophe, unakuwa kwenye microphone ya Lega Media TV hapa mjini Kamituga. Tumeona kabisa leo mnakuwa kwenye kata ya Kansisi kwa kazi ya maendeleo ama Salongo. Eske unaweza kutuambia nini ambayo iliyo wapuse ama ni lengo gani ambayo iliyo wafikia kwa kufanya kazi hii kama ya siku ya leo hapa mjini Kamituga?
Lengo yenye iko pale vile yenye ilituma mie nifanye kazi hapa ya salongo ni juu kwanza kuendelesha mwingine yetu mbele. Unajua Kamituga ni kwetu na Kamituga ni mwingine yenye tunapashwa ipenda. Shie kwanza ndio tunapashwa penda kwanza, hayo tunafanya salongo sasa unaona tuko nafanya hapa. Malgré kazi yenye mimi nafanyaka ya kucheza sinema, lakini haizuie mie nisiungane na bandugu yangu ya kunzi ya Debout Kamituga juu ya kuendelelesha mwingine yetu isonge mbele.
Okay, na nini ambayo ilikupusaka kwa kuingia mu association Debout Kamituga? Parce que naona ma association iko mingi hapa Kamituga, mais ukapenda tu ingie mu association Debout Kamituga.
Nilikia ona Association Debout Kamituga ni association kwanza ya maendeleo, na ni kitu yenye mimi naona kama iko na ndoto ya mzuri sana, na mimi ingilikuwa ni ombi yangu benzangu bastare bakucheza miziki, bakucheza sinema, bacomédien, shie bote tuungane mukunzi ya Debout Kamituga juu hawezi sema unachezaka filme Kamituga, hawezi sema unaimbaka muziki Kamituga fasi kwenye kuko buchafu. Inabidi shie bote tuungane mu Debout Kamituga juu tuendeleshe na kufanya mwingine yetu ikuwe na usafi takate sana.
Est-ce que unaweza kuwa na message ambayo unaweza lancer kwa wakaaji, surtout kwa jeunes hapa Kamituga?
Bajene yote sagisi mimi natoka kusema tu tena, ningilibaomba bakuye shie wote tuungane juu ya kusafisha mwingine yetu. Hakuna mtu atatoka mnivo ya Kinshasa, Bukavu juu akuye atutengenezee Kamituga, hapana. Me bajene yote na baomba mukuye tuungane shie bote tukuwe nafanya salon.
Asante. Tunasema jambo da baba.
Jambo sana mama.
Unakuwa kwenye microphone ya Lega Media TV, unaweza kujitambulisha kwenye majina yako.
Ndiyo, kwenye majina ninaitika kwa jina ya Milinganyo Dunia, ancien president wa Tepe Mobale.
Tunakuona na wewe kabisa umekuja kufanya kusaidia kazi ya maendeleo hapa kwetu mjini Kamituga. Eske unaweza kutuelezea nini ambayo iliyokupuse au lengo yako ilikuwa ni gani au kuja kwa kazi hii ya siku ya leo?
Ndiyo, kama nilikuja hapa kwa kazi yetu ya salongo ya Debout Kamituga, kwanza niko mzaliwa wa Kamituga, tena mtoto wa territoire ya Mwenga. Tulikuja hapa kwa kuungana na ndugu zetu wa Debout Kamituga kwa ajili ya maendeleo ya mjini wetu wa Kamituga ama vile yetu ya Kamituga. Inabidi tutakatishe na kutosha uchafu ndani ya mji wetu wa Kamituga.
Eske unaweza kuwa na ujumbe ambao unaweza toa kwa wakaaji, surtout kwa jeunes wenye watakufuata popote pale?
Ndiyo, ujumbe niko nao surtout ku ba sportif yote ya Kamituga. Haiko sport tu njo mwisho, inabidi pia tukuje wengi tujiadhérer ndani ya groupe ya Debout Kamituga, Association Debout Kamituga kwa ajili ya maendeleo ya vile yetu ya Kamituga. Inaweza ikatusaidie na inalomba kwanza kila batu bajisaidie kwabo, njo kukie bengine bakubasaidia. Kama sisi peke hatutengeneze kwetu, hakuna mwanaweza kuja akatusaidia kupatengeneza.
Na kwa anataka kujiunga nanyi anaweza akafanya nini pour que naye aingie mu association Debout Kamituga?
Ndiyo, ni kujiamulia tu na kuonana na Cordo Patrick Kilosho na kujiadhérer. Kuko macarte yenye bana lipishaka, unajiadhérer kupitia carte, unauza carte, unauza soit tricot, directement unakuwa tu membre wa Debout Kamituga.
Asante Lega Media na kushukuru.
Ndio, naitwa Idi Kialondao Alexandre, nakuwa mwanamemba wa fondation ya Maître Wilonja Nepangi José e nakuwa honorable député provincial élu wa Mwenga.
Okay, tunakuona na wewe hapa kwenye kazi ya maendeleo, yani salongo yenye kuna iko organisé na association Debout Kamituga. Est-ce que na wewe uko membre wa association ama je?
Bon, sitasema kama niko membre, juste chez fondation ya Maître Wilonja Nepangi José. Sasa kisi unajua mwanabunge Wilonja Nepangi José anapendaka maendeleo. Tuliona na shi ni muhimu kuja kujiunga na watu ya Association Debout Kamituga ili tufanye kama maendeleo kwetu, tufanye salongo pamoja. Ha? Ile inakuwa inasaidia na kuhimiza aussi population wakati shi peke tunapase ku acte, hein?
Na Nepangi anatuambia aseme tunapata tengeneza kwetu shie peke.
Okay, unaweza kutuambia kwani tunaona kabisa leo hii mnajiunga ni kwa mara ya kwanza mjiunge na Association Debout Kamituga kwa activité kama na hii. Eske unaweza kutuhakikishia mtakuwa mnaungana nao siku kwa siku mtaishia hapo tu?
Mwana mtangazaji, kisi nilisema mbele, shie fondation yetu ni juu ya maendeleo ya Mwenga na Kamituga, na yeye honorable wetu Nepangi Jose anakuwa anapenda maendeleo. À part Debout Kamituga, ingine kundi yote tutaona kama iko mu maendeleo, shie tutaiaccompagner pour que ba réussir mission yabo na ionekane kama mwanasheria Wilonja Nepangi Jose mwenye iko député sentinelle du peuple, population yenye ilimfaire confiance ione kama tu iko pembeni yabo. Donc tuko hapa kwa ajili ya maendeleo na kuaccompagner kila kundi, na yeye Nepangi anapromettre kama kila kundi itakuwa inafanya itakuwa juu ya maendeleo atayaaccompagner, lakini wale batakuja juu ya kuharibisha Mwenga naye atabakombatre.
Okay, na kwa hiyo unaweza kuwa na shauri ama message ambayo unaweza lancer kwa wakaaji wa vile yote ya Kamituga hata na territoire ya Mwenga en général. Aussi kama unaweza kuwa na shauri kidogo kwa hao wakaka wenyewe biko najitahidi kabisa wa kufanya kazi kama na hii ya maendeleo ya mwingine.
Ndio ujumbe nakuwa haiko mrefu sana, lakini tujue kama Kamituga ni shie peke ndio tunaweza kuitengeneza, na tuna lancer tu appel kwa vijana tukuwe na jiconcentrer kufanya kazi za maendeleo, kazi za pamoja ili tusafishe mwingine yetu. Aussi isikuwe tu siku ya salongo ndio siku ya kufanya usafi. Tunalipaka usi ushuru ku ikulu ya mea na kuko service ya assainissement, bajikaze usiku kuwa natia batu mbalabala banafanya usafi ya mwingine, na ile itakuwa inafanya milieu yetu ikuwe assaini.
Okay, asante.
Mie njo kubota mtoto kakisingi.
Tunakuona na wewe hapo unakuwa kwenye kazi ya Salongo ukiungana na vijana wa association wa Debout Kamituga. Unaweza kutuambia selo unakuwa unajisikia namna gani kwa kufanya kazi kama na hii?
Mimi najisikia bie kisi banatusaidia kusalongo hapa jushi bana mki tunatesekana. Kobekola sema besema biko kia tutengenezea mferegi atoni mferegi banatutengenezea bancha tuna tubomolea. Njo tunashukuru Mungu banatutumia basiasa ya Debout Congolais bakie tusaidia juu ya kutengeneza salongo.
Debout Kamituga.
Debout Kamituga bakie tutengenezea juu ya salongo. Tunashukuru kwanza shie tunapata msaada yabo banatusaidia.
Okay, eske unaweza wewe kama unakuwa na wewe ndani ya association ulipenda tu kuungana nao kwa kazi?
Niliungana tu nabo juu na mimi nilikuwa kia msalongo kutengeneza kwa mimi natafutia batoto sani ya bunga, ndio maana tunasaidiana.
Maki wewe ni mchuruzi wa hapa kwa soko hii.
Mimi nachuruzia hapa Kansisi bunga.
Eske unaweza kuwa na shauri ambayo unaweza kudonner kwa hao wakaka na isiku ba jeune yote hapa mjini ya yetu hapa kwetu Kamituga?
Shauri tunene na bapatia bendelee tu kutusaidia juu habari ya salongo juu tunatesekana sana.
Sema jambo.
Jambo sana dada.
Unaweza kujitambulisha?
Mie njo Gile Motare, chef de parking hapa Kansisi.
Okay, kaka Gile kabisa tunaona leo ba association Debout Kamituga na ikuwa iko kwenye makazi ya maendeleo ya kwetu kama Salongo. Selo na hii activité inafanyika leo, wewe unaweza kuwa na unakuwa na mo gani ya kulancer au unakuwa unajisikia namna gani kwa hapa kaka ambao wanakuwa na banapenda kabisa kusaidia mwingine?
Kwanza mimi na féliciter Debout Kamituga juu mimi naona banafanya vitu ya maendeleo sana. Tunaweza penda batu wengine babajogelee kwa kubaunga mkono kukazi ebiko nafanya. Juu tunaona biko wafanya vitu ya maendeleo, mwingine ilikuisha chafuka, mimi biko najitahidi polepole, na tunasema omwe basogelea hata mbele kidogo, basi wakilie tu hapa.
Okay, so leo unaona waendelee hapa au waendelee tu na baishi hapo, waendelee kufanya tu ma activité kama na hii.
Bo bafanye maactivité bajigabule gisi mino biko kundi kabambi bamwa baenze hata mamunzele wapi kule juu ni kusaidia pia mwingine yetu, na mino ni batu ya maendeleo sana, bamwa baenza bakia mkamituga na wengine banasogelea mapembeni mamunzele mauku chini makibe mawapi.
Nini kama wa motard, kama unaona kabisa kazi kama nani kwa faida yenu ni wa motard.
Tuna
Eske mnaweza kuwa na mtawaunga mkono ama mtaweza kuwa mnajicomporter kama sasa unaona wenzenu uko nafanya activité kama na hii?
she kwanza tutabaunga mkono juu tunafurahi, balikuwa tu abayatuambia me mjuma kufatia tutatumika nabo pamoja.
Asante.
Asante.
Tunasema jambo kaka.
Jambo sana.
Kaka, unakuwa kwenye microphone ya Lega Media TV, unaweza kujitambulisha?
Kwa jina naitwa Bya Mungu Mwenebatu, mimi ni montare, ni mkaaji wa Bigombe.
Okay, kwa ajili ya hii activité ya Salongo ambayo iko organisée na Association Debout Kamituga, est-ce que unaweza kuwa na neno gani ambayo unaweza lancer kwa hii activité inafanyika leo hapa Kamituga?
Ndiyo, kwa hii activité tunashukuru sana, lakini ya zaidi kweli kabisa tunateseka na ba montare na batu fulani bote wanateseka kwa ajili ya barabara. Ndio maana tunahitaji barabara itengenezewe Na pia barulaji pia wanatusumbua, tunakuwa kila fasi inakuwa barrière, kila fasi inakuwa barrière, tunateseka sana shie ba motard. Njo kwanza yetu tuko alilia ile, tunateseka sana, kila fasi inakuwa barrière na kilalo pia inaharibika vile vile, pia hatuko kitu pia shie madocuments biko alomba barulaji hatui kama ni ya nini, na barabara inatuharibikia.
Eske unaweza toa message gani kwa hii association baishi tu hapa na kufanya salongo baendelee kwa mafasi zingine zingine?
Tunahitaji baendelee nafasi zingine juu tunateseka sana, mamoto azikawie tena.
Unaweza kuwa na message ambayo nizi lancer kwa motard wenzako kwa kukuwa na jiunga na association Debout Kamituga, kwa nafanya ma activités zingine zingine.
Ndio tunahitaji kuba motard tujiunge sote pamoja, tutengeneze miji yetu, haiko muji moja tu, miji yote tuitetee na tuitengeneze.
Unaweza kurudilia jina lako tena?
Bya Mungu mwene batu, mimi ni Mshimwenda Murega 100%.
Asante. Jambo kaka.
Jambo sana journaliste.
Kwa majina unaitwa nani?
Naita Mapenzi Wetesi Josephat.
Wasikilizi kwa naona neno gani ambayo nizi lancer kwa hii activité ya salongo ambayo iko organisée na association Debout Kamituga hapa Kamituga?
Vraiment mnafanya bien kuorganiser hii salon spécial, lakini sisi ba motard tunasumbuka sana. Kutokea barabara ishaharibika sana, barulaji bantu tracasser sana juu ya madocuments na juu ya kulipa ile ma taxe journalière yabo kila siku. Na kuna patia ile 1000 francs na banakufunga alors que hakuna kitu. Tena basoda nabo banatu insécuriser sana juu ya hii drapeau kila siku hapa. Baranza kafanya sasa kupandisha drapeau, banajificha umanyumba hapa. Kati kwa natembea tu kidogo hivi iko na we 50,000. Ndio vile vraiment mtusaidie sana. Taxe ya 2000 francs tuje nachomokia nayo wapi? Ile kamba ya usiku ya basoda ishakuwa kana mu barrière, elubia la huku chini. Kama ulipe 5000 kwa lila hawezi pita. Na tangi ni siku za mvua hizi. Mtusaidie journaliste, mwende uangalie. Mazozo barabara inaharibika. Hapa chini Kakungu barabara inaharibika. Na basi tulombe madoki basi tutajirévolter juu ya hapo, nitushaanza ma réunion.
Okay, wewe kama vile motard na wengine wa motard, unaweza kutoa shauri gani kwa kazi eski mtakuwa mnajiunga na wenzenu kwa kusaidia kazi ya salongo?
Ndio sheba motard tulisema tutakuwa tunajunga juu ya kusaidia salongo na haiko kuwasaidia, ni kutusaidia sheba tembeza pikipiki vraiment, na tunawa encourager sana pour que mtusaidie na tuungane mkono.
Tunasema jambo kaka.
Lulamusize
Unaweza kujitambulisha?
ndisiro kwizino lya nshoka no mushagalusa matumu abiri mukaaji wa ewalungu elubona.
Unaweza kuwa na neno gani ambayo nizi lancer kwa hii activité ambayo iko organisée na association Debout Kamituga, kwani leo wana organiser activité ya maendeleo ya mji? So na pia kisi bali bana kwa wakifanya salongo hapa kwenye kata ya Kansisi. Eske na unaweza kuwa na neno gani ambayo nizi lancer kwa hii activité ya bakaketi ya association Debout Kamituga wanafanya siku ya leo?
Nechinani nanavuka bene wiru munkwa bali mu barabara bali bajire esalongo bulya bili bya maana bwenene bali bajira bwenene bulya rutesi bwe bwenene umugumu ngini gwirulimo mukamituga ndasirikilasiwe muli sungunu ndanjira wajageremo lakini tugwerege n'abasumbwire bwenene mwe injira bwenene ukubura gwere byakajiro mu barabara tiya kazi bagwere babo babiru barulaje bero munjira baoshwa hirima n'amajido no buterezi umve bakulimo hirima mbubo balipe bakushuru nenote mbusamile.
Tunasema jambo.
Jambo sana.
Unaweza kujitambulisha?
Kwa majina naitwa Kialonda wa Tombo Toma. Niko membre wa Debout Kamituga, en même temps membre wa Fondation TMF.
Okay, tunakuona kabisa leo na wewe ukiungana na association Debout Kamituga kwa kusaidia kazi ya maendeleo ya kwetu. Nini ambayo iliyokupuse kwa kuungana na kwa kuacha kazi yako kujua tu ukifanya kazi ya salongo leo?
Enye linipuse niko mzaliwa wa Kamituga na kisha Debout Kamituga kulancer ma activités zake juu ya maendeleo, nikakuta na mimi nanivutia, nikasema ndaunga na mimi mkono kwa maendeleo ya kwetu Kamituga.
Okay, nini ambayo iliyokuvutia ya sana kwani ma association siku za mingi hapa Kamituga menye ile kupuse tu kuingia mu association Debout Kamituga ni nini?
Association ziko za mingi na kila association iko na muradi yake. Miradi ya Debout Kamituga ndio ilinivutia na ndio ilinifanya nijiunge nabo mkono kwa maendeleo ya kwetu.
Yesu unaweza kuwa na ujumbe ambao nizi donner kwa bakuu viongozi na surtout kwa kazi hapa kwetu mjini Kamituga.
Ujumbe ni kusema wakaaji ya Kamituga tusisimuke, kwa sababu hakuna matakia tujengea Kamituga, ni sisi wenyewe. Na tunaambia bakubwa mwingine, ba notable, bahusika na benye siasa batusaidie, kwa sababu shi tuko association hatuna msaada lolote, ila au wakituunga mkono tutafanya Kamituga kuonekana na kuendelea mbele.
Okay, asante.
Tunasema jambo dada, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana dada. Naitwa kwa jina la Charline Mbigalo Regina. Mimi naishi mu Hexagone.
Okay, tunakuna na wewe da Charline unaungana na association Debout Kamituga, sijui kama unakuwa ndani ya association ya maji.
Ndio niko ndani ya association, niko mu comité, mu coordination chargé na Ligue des femmes.
Unaweza niambia nini ambayo ilikupousser kwa kuja kuungana na kwa kuja kufanya kazi kama na hii, parce que uliacha kazi ya kwako kutafutia watoto ya kukula na kazi mbalimbali, mie ukapenda tu leo ukie usaidie mwingine tu kwa kutengeneza barabara. Yesu, unaweza niambia nini ambayo ilikupousser?
Ndio par rapport na gisi niko naona maendeleo, ndio nili roho yangu kwanza peke ilinipuse na kupitia gisi mimi naishi mkansisi na gisi niko na watu biko tesekana tesekana mamoto sasa, mama moto mimi napanda kumoto niko na dunda dunda vile, ndio kabisa ilinipuse na par rapport na mama yangu anaosha msoko pale kupitia hapo ile mfereji na basumbua sana tena sana, ikanipuse kwanza na mimi napenda maendeleo, ndio maana nilikuwa
Est-ce unaweza kuwa na message ambayo unaweza lancer kwa mama, parce que kuna watu mingi wanasema tu activité ya salongo ni kazi ya banaume tu, haitu concerne shi banamuke. Est-ce unaweza kuwa na message gani unaweza lancer kwa bale wa mama?
ndio activité salongo haiko kubanaume, haiko kubanaume juu mimi naona nilikuwa ona pa bafo social ba tu banaume, na ndio gisi na shie tuko Debout Kamituga, tuko association na tunapenda tulete maendeleo mu Kamituga, na ndio maana tulicréer hii salongo juu mwingine yetu kwa isa chafuka. Badada, bamama, bapapa, bakaka bajikaze kabisa, bakwe nafika kusalongo, tuungane mkono samwa tutaendelesha Kamituga yetu.
Bonjour monsieur.
Oui, bonjour.
Vous pouvez vous présenter?
Nous, c'est Patrick Ilocho, coordonnateur de l'association Debout Kamituga.
Ok, nous voyons une activité qui a débuté ce mardi matin dans la ville de Kamituga, précisément au camp 6. Quel est l'objectif de cette activité?
Non, seul objectif est d'accompagner notre gouvernement et nos dirigeants qui ont conçu l'idée de commencer les travaux communautaires surnommés Salongo. Et comme les originaires, comme les gens du développement ont été obligés de les accompagner, c'est pour cela vous avez vu l'appui de l'association Debout Kamituga.
Qu'est-ce qui vous a motivé pour effectuer ces travaux aujourd'hui?
Non, comme un acteur de développement, comme un Congolais, j'ai le devoir de participer, ou nous avons le devoir de participer au développement de notre milieu.
Alors, nous constatons qu'il y a la plupart des opérateurs économiques, et notamment les commerçants de la ville, ont fermé leurs portes au lieu de travailler étant des citoyens, ils se sont en allés. Alors, qu'est-ce que vous leur dites?
Si, quand on parle de développement, on voit trois piliers. Et parmi ces trois piliers, il y a l'économie, il y a l'environnement et il y a la sécurité. C'est pour cela que vous avez vu le message circulé par les services de sécurité en disant que non, kila moya afunge. Et quand on parle de l'économie, on voit les opérateurs économiques. Donc, ils ont accepté de nous accompagner comme les économistes. Donc, comme les agents de l'économie. Et pour l'environnement, c'est pour cela que vous avez vu l'association Debout Kamituga avec ses membres dans la rue, en train de sarcler, en train de, je peux parler, en train de déboucher des caniveaux et pourquoi pas déposer quelques pierres là où il y a des trous.
Est-ce que vous pouvez avoir les messages que vous pouvez adresser à la population, surtout aux jeunes de la ville de Kamituga et du territoire de Mwenga en général?
Non, quand on voit Debout Kamituga, c'est un message déjà. Derrière nous, on écrit Debout Kamituga. Quand on dit Debout Kamituga, en Kiswahili, Kamituga Simama. Donc tout le monde a le devoir d'accompagner la ville de Kamituga dans le monde du développement. Donc,
Il y a les commerçants qui n'ont pas voulu travailler. Et au lieu de travailler, ils ont fermé leurs portes et s'en allaient. Quel message que vous leur donnez?
c'est à nous de continuer et de motiver notre stratégie de sensibilisation. C'est pour cela que nous allons recommander à vous, les gens du média, de continuer à mobiliser nos opérateurs économiques, de les mettre aussi au travail comme nous, les membres de l'association Debout Kamituga.
Quelles sont les difficultés que vous rencontrez lors de votre travail ici?
D'abord, l'absence de la notabilité, l'absence de quelques autorités urbaines de chez nous, Absence des outils oratoires et beaucoup de choses, donc on n'a pas le temps de les citer.
Enfin, un message à la population et à toutes les autorités.
Nous nous remercions d'abord les membres de l'association Debout Kamituga qui ont accepté de nous accompagner, qui se sont présentés aujourd'hui, et nous allons continuer à susciter la population de la ville de Kamituga de continuer à accompagner leur association Debout Kamituga. Nous voulons vendre l'image de notre ville. C'est la seule ville qui nous reste dans notre espace Lega qui est composé de Mwenga, Pangi, Shabunda et Walikale. On est obligé de les protéger.
Nasema jambo,
Hatujambo mwanamwariri.
unaweza kujifahamisha tafadhali?
Kwa majina naitwa Kilosho Ilonja Patrick. Kikazi niko msimamizi ama coordinator wa association Debout Kamituga.
Leo tumeona mmeandamana barabarani, mmekuwa mkitumika, sijui unaweza kutufasiria ni vipi?
Kama tulijitoa kukia tumika na manguo yenyewe inaandika jina yetu na huku nyuma tuna tunasema sote kwa pamoja kwa maendeleo ya kwetu, ni kuona viongozi wa mji wa lancer ujumbe ya kusema tuanze kazi ya pamoja sisi sote muvile ya Kamituga. Na sawa gisi ya association kubwa yenye siege yake iko mtaani Mwenga na vile ya Kamituga inajulikana duniani pote na nchi nzima, tulikuwa na devoir ama deni ya kukuya sukuma kuile gari, na mkuisukuma njo tulikuya leo tukasema tujitokeze na shie tuunge viongozi wetu mkono.
Ni nani anakuwa akisapoti kazi mnazokuwa mkitumika?
Kazi tunaotumika bila kuwa uchimbi wala wanafiki ni sisi wenyewe. Tunafanya systeme ya cotisation, mambra anatoa, kaka Idi anatoa, mkuu wa depole anatoa, peshe anatoa, sekretari anatoa, kaka anatoa kidogo kidogo, pale tunapata mabeshi. Na kuna wanotable fulani sawa gisi Bwalibu Benga, Baba Wazo, Deti, Dr. Leandre na wengine fulani fulani wanaweka tutia yako mkono juu ya maendeleo ya kwetu.
Sasa shida gani mnapata kwenye kazi hii ya Debout Kamituga? Mlianza leo, sasa hapa mlianza, mnakutana shida gani kwa kazi yenu mlianza hapa?
Kwa mashida tunaweza sema tulikuwa na waza kazi itakuwa ya kidogo, lakini tunaikuta ni ya mingi, nalomba vyombo. Na hiyo vyombo tunaweza si wakuu viongozi wa operateur economique, umoja anasema no, mimi najitoa nasaidia Debout Kamituga na gari ya mchanga, tunaenda pakiza ile gravier tunakia panga, kwani bila sisi kwetu hakutakuwa maendeleo na kwetu hakutatakata. Tukikumbuka zamani kulikuwa habari kwa kwanta balabala meza, tukikumbuka sejeme ilikuwa ya mkuu wa Kilongo Mtondo, ni population ni wazaliwa wa mungini njo alijitoa kwa kuifanya.
Tunaona kabisa ni mara ya kwanza kwa kufanya kazi kama na hii hapa mjini Kamituga. Eske mtaishia hapo, mtaendelea na makazi zingine?
Na waza kumambo ya salongo au kazi ya watu wote leo njo tunaianza, lakini ingine makazi yote ma assistance na vingine vitu fulani association Debout Kamituga inafanyaka, kwani tuko na miaka 2 kama sidanganyike na nusu tangu tulianza. Na siku tulifanya kampeni yetu ya mzinduo pale kwa Baba Wazo tulisemaka tunakuya tumika atukuye sema, manake leo kesho tuiachie Mungu.
Sijui ujumbe gani unaweza kuwa nayo kwa mwisho.
Ujumbe ni moya, tutaimiza kila mtu na tasi kila mtu ajifanye mwanamemba wa Debout Kamituga, kila mtu asimame kwenye alikuwa, tuone na tukamate kazi ya salongo priorite sawa wazaliwa wote wa Kamituga, wa Kongo nzima, wa dunia nzima, kwani mwenye anafaidia maendeleo ni mwanadamu, mwenye anapaswa fanya maendeleo ni mwanadamu. Manake mwanadamu iko pale kwa kufanya maendeleo ya mgini. Leo uangalie Kamituga ya 2012 na ya 2024 haiko moya. Manyumba zinakuwa, bitu zinakuwa, mabutike kubwa, watu wanaanza enda Dubai. Inaomba tuungane kwa kutengeneza mgini yetu. Sawa gisi wa operateur economique wako na jenga, tuko na deni ya kuwaunga mkono. Njoo hiyo.
Redio za nyumbani zinakushukuru.
Hata nasi sawa visi viongozi na wanamemba wa Debout Kamituga tunasema aksanti, tunawashukuru.
Shukrani sana kwa muda wako mpendwa mtazamaji wa Lega Media TV. Umekuwa unatazama yote haya ambayo siku ya leo umeona kazi ya pamoja aina Salongo ilikuwa ikiundwa na Debout Kamituga, na leo kabisa umeona gisi shamra shamra zilikuwa, hata wale wachuuzi wameamua leo kufunga biashara vyao na kuundana na hawa wa Debout Kamituga ambao wanaonekana wana nia nzuri ya kuendesha mji wa Kamituga mbele, kwani tumeona siku hizi bila kujituma basi Kamituga inabaki nyuma. Ndio maana leo Debout Kamituga ikiwa muungano wa kujitegemea imejiunga kwa pamoja na imefanya kazi hii kwa pamoja chini ya usimamizi wake Patrick Kilosho akiwa kiongozi, yani coordinator wa muungano hii. Umeona watu mbalimbali walijiunga nao, hata wakaaji wa jiji la Kamituga, hata waendesha pikipiki nao umesikia maoni yao, wamesema yote haya kulingana na barabara hii ambayo imekuwa na mdundo kila leo, kila mahali. Na leo tumeona Kamituga imerudi katika hali nzuri kidogo, yapata kidogo niseme hivi, kwani ni siku ya leo, hatujajua majira ya kesho itakuwaje, kwani mvua nazo zinakuwa zinafanya utata. Lakini kwa siku ya leo tumeona Debout Kamituga amejituma na amefanya kazi vizuri. Hii ambayo ilikutangazia kwa siku ya leo, imekuletea habari zote. Hii ni media ya taifa kubwa ambayo ni media yako ambayo unaipata kila leo ukiandika Lega Media au ukiandika alama ya kujumlisha 243993707585 au unaandika legamedia01.com, yani gmail.com, utakuwa unatupata bila shida. Vile vile unaweza kutupata kupitia mtandao mbalimbali, Instagram, Twitter, WhatsApp, Facebook, YouTube, unaandika Lega Media utatupata. Mimi ni Esther Shibabu, kamera inashikiliwa Day Johnson. Umesikia vile vile mahojiano ambayo alikujia na dada yetu Elizabeth, ambaye tena tunasema kwa niaba ya Lega Media nzima tunakushukuru sana kwa muda wako. Tukutane basi kwa muda mwingine.